Baada ya mapumziko ya Krismasi na mwaka mpya, kinyang'anyiro cha raga kuwania taji la Kenya Cup kitarejea wikendi hii. Strathmore Leos wanaongoza jedwali kwa alama 30, na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, upinzani wa hali ya juu unatarajiwa na mashabiki wengi wa raga humu nchini.
Imekuwa ni wiki 6 sasa mibabe wa raga nchini wakionyesha umahiri wao, wote nia yao kuu ikiwa ni kutoa taji la Kenya Cup. Pan African Strathmore Leos wamemakinika na wanaongoza jedwali kwa alama 30 huku wakiwa wamezoa alama 6 za ziada. Mabingwa watetezi Top Fry Nakuru pamoja na KCB ambao msimu jana walimaliza katika nafasi ya pili wanashikilia nafasi ya pili na ya tatu mtawalia, huku ustadi wao ukizidi kuridhisha. Mwamba RFC katika nafasi ya 4 imewajibika katika mechi 3 zilizopita na matumaini yao ni kushiriki katika michuano ya mchujo baada ya ligi kukamilika. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Kabras Sugar ambao wamezidi kung'aa na ustadi wao iwapo watakimu makali ya wapinzani wao utajulikana tangia pale michuano ya Kenya Cup itakaporejea. Katika awamu ya kwanza mwaka huu, Lunchbar Queens watakaribisha Homeboys RFC. KCB watajaribu kukua Total Nondies ambao wanashikilia nafasi ya 8 kwenye jedwali. Catholic Monks ambao matokeo yao yanazidi kusuasua watakuwa wenyeji wa Blackbird, nao katika mechi ambayo inatarajiwa kufana zaidi, viongozi wa ligi Strathmore Leos watageragezana na Mwamba RFC. Mombasa RFC na Mean Machine ambao wanafunga orodha ya matokeo duni nao watachuana. Makali ya mibabe Top Fry Nakuru ambao ni mabingwa watetezi yanatarajiwa kubeza Western Bulls, huku Kabras Sugar na Resolution Impala wakimenyana. Michuano hiyo yote inatarajiwa kusisimua na itaandaliwa Januari tarehe 10 mwaka huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.